Mbele yangu yuko Mikoi Kisugu, tunakwenda kuziangazia taarifa mbalimbali za wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kidogo tutagusia pia na kwa upande wa pili wa Young Africans, ameionaje mchezo dhidi ya Rayon Sports? Mikoi,
Heri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jumatatu nyingine, Jumatatu imekuwa nzuri sana kwa maana kwamba nimeamka na afya njema, lakini kuna namna ambavyo nimekutana nanyi ndugu zangu waandishi wa habari, imekuwa jambo la kufurahisha sana kuona namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameendelea kuonyesha upendo wake kwetu, ili kuona namna ambavyo tunakutana kwa mara nyingine. Lakini mara nyingi napenda kusema na nitaendelea kusema, tuendelee kutumia fursa hii, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutujalia sisi afya njema, pamoja na wale watu ambao hawana afya njema, basi Allah awajalie aweze kuwapa afya njema kuweza kuliendeleza gurudumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nianzie wapi? Kushoto kwako, kulia kwako?
Utakavyokuja ndivyo ambavyo nitakapopokea, lakini lazima nikwambie kwamba minong'ono imeanza, kelele zimesikika, ngurumo zimesikika, tayari sindano imeanza kuwaingia. Wameanza kusema wenyewe, wameanza kupiga kelele wenyewe, lakini mbaya zaidi wanakuja na vitisho. Kaa ukifikiri ukijua nani unamtisha. Utakapokuja ndivyo ambavyo watu watakapokupokea. Tuliwaambia wakaona labda sisi tunazuzia, lakini dhamira na nia kubwa kuona namna ambavyo mabadiliko makubwa tunakwenda kuwafanya Simba Sports na kurejesha furaha kwa maana ya mataji yaliyopotea zaidi ya miaka 4. Kila mwana Simba ameshuhudia, kila Mtanzania ameona, dhamira ya Simba inajulikana, nia kubwa kuiona Simba mwakani inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunampongeza mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, tunampongeza mwekezaji Mohamed Dewji Mo, ama hakika amefanya usajili ambao kila mwana Simba ameridhia. Ni usajili umekuwa bora, usajili umekuwa wa kisasa zaidi, usajili ambao unajenga imani, usajili ambao unatupa matumaini, na ndio maana kuna baadhi ya watu tayari kelele zimeanza kusikika. Waandishi wa habari, juzi mlikuwa mashahidi, watani wetu hawa Dar es Salaam Young Africans wakirejea kutoka kule Kigali, msemaji wao katika uwanja wa Mwalimu Nyerere Terminal 3 alisema mapovu yalimtoka, alisema jasho likamtoka, alisema nanyi mmeshuhudia. Moja alichokisema kaleta vitisho kwa watu ambao hawastahili kutishwa. Yeye mwenyewe amesema kwamba iko mipango, iko mikakati inatengenezwa kuiona timu yao mwakani hawezi kuwa mabingwa. Yeye mwenyewe amesema iko mipango, iko mikakati na ushahidi unao ya kuona namna ambavyo kuna watu wanapanga mikakati kuhusu timu yao mwakani isifanye vizuri. Mapovu ya nini? Wao wanaamini wana timu bora, wanaamini wamesajili vizuri. Mbona kelele zinaanza mapema? Waambieni wakae wakitulia. Huu mwaka wa Ubaya Ubwela season 2. Mwaka jana tulipotangaza Ubaya Ubwela ukaenda kucheza fainali ya shirikisho barani season 1. Mwaka huu tunakwenda na Ubaya Ubwela season 2 ambao tunaamini tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani. Tunaamini tunarejesha mataji yote ya miaka 4 aliyopotea Msimbazi. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, jitihada zilizopo tunaendelea kupambana, kikosi kinaendelea na maandalizi vizuri Misri, mashabiki tunaendelea kujipanga, management ya Simba imejipanga. Mungu ikimpendeza tunaenda kuanza na ngao ya jamii.
Bwana,
Ngao ya Jamii tunaenda kukutana na Young Africans. Kama shabiki wa Simba, mmeipokeaje? Miaka hivi karibuni imekuwa ikitafuta dhidi ya Young Africans. Kwa sasa hivi tunaenda kufungua sasa dirisha.
Yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Tunaamini tuna kile tukufanya vizuri dhidi ya mtani katika miaka michache iliyopita. Tumekaa chini, tumetafakari, moja, tumeona tuna haja ya kuona namna ambavyo tunafanya usajili wenye quality mkubwa zaidi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Leo usajili wa Simba kila mtu ameuona. Leo beki kisiki, nikikwambia wachezaji wa Simba 28 pango upati pressure. Unaweza ukaanza na 11 baadaye ukamaliza na 11 wengine na kukupa nini matokeo. Kwa hiyo tunachosema tunaendelea kujipanga kuona namna ambavyo tunakwenda kuanza na ngao ya nini ya jamii. Inshallah maandalizi yaliyopo kwa namna ambavyo Mwalimu Fadlu anavyoendelea kuiandaa timu, tunaamini tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya mtani na Mungu ikimpendeza tutachukua tournament ya kwanza ngao ya jamii.
Mikoi Kisugu, kwa namna ambavyo unaiona Simba Sports Club ikiwa imesajili na miongoni mwa mapendekezo yote ya sajili ambayo zimefanywa na wekundu hao.
Simba ni pamoja na kocha Fadlu Davids pamoja na bosi Mohamed Dewji. Ninyi mnaona na mnaamini ya kwamba mnaweza kwenda kudeliver hicho kitu mbele ya Young Africans, lihali tayari mlishapoteza imani dhidi yao ya kufungwa mara tano mfululizo? Miongoni mwa kauli ambayo ameizungumza Ali Shaban Kamwe alisema na kuwa anaenda kumaishia pale walipokuwa wameachia.
Derek, nikwambia kitu kimoja sana ndugu yangu. Simba haijasajiliwa kwa sababu ya timu moja. Simba tumefanya usajili kwa ajili ya msimu mzima. Isipokuwa tunajua ndani ya msimu kuna mashindano tofauti tofauti. Moja nia na madhumuni ya Simba kuona katika mashindano hayo kila shindano moja tunakwenda kufanya vizuri. Hatujasajili timu kwa ajili ya timu. Tumesajili timu kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu. Tunaamini mashindano ya kwanza kabisa yanayoanza ni ngao ya jamii, ambayo kwa mujibu wa ratiba nilivyosikia inawezekana tukaenda kuanza na mtani wetu Dar es Salaam Young Africans. Dhamira ya Simba kuna namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Kwa wao kama wapo kwa ajili ya kwetu sisi waendelee kwa ajili ya kwetu sisi. Lakini sisi tupo kwa ajili ya watu wote. Na namna ambavyo tulivyojipanga tunaamini kila atakayekuja mwakani atachezea.
Vipi kama ikitokea mkapoteza tena kwa mara sita nyingine mfululizo dhidi ya
Hatuwezi kuishi kwa hiki. Mara nyingi nimekuwa si muumini wa hiki. Nimekuwa muumini wa kuamini kile ambacho mimi ninachokiamini. Kwa hiyo hatuwezi kuishi kama swala la kama hatuwezi kulizungumzia, nazungumzia ambacho kinachofanyaje kiliopo. Kwa hiyo kikubwa tumetengeneza timu vizuri na naamini jana mmemsikia Suleiman Mwalimu. Mbona raha.
Sajili mpya.
Mbona raha.
Kana mwadhamiria kweli kweli.
Dhamira na nia kuona namna ambavyo tunakwenda kuliweka taifa salama kwenye mashindano ya kimataifa. Leo hii jamhuri tumekuwa bora sana kwenye mashindano ya kimataifa. Moja, ubora huu umepatikana kwa sababu tumetengeneza standard nzuri ya kupeleka timu nne katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Sisi kama Simba tunachokiamini, moja ya ufanyaji kwetu vizuri, tumepeleka mchango mkubwa wa kuiweka nchi vizuri katika standard katika mechi za kimataifa. Na ndio maana mwaka huu cha kwanza kuhakikisha kwamba tunafanya sajili zilizokuwa bora. Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, Watanzania wamekuwa mashahidi, wana michezo wamekuwa mashahidi, wana Simba wamekuwa mashahidi, kwa maana wameshuhudia namna ambavyo Simba alivyokwenda kufanya sajili zilizokuwa bora. Hatutanii, tuko serious. Leo hii Simba ni ya tano kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu kama mimi akalipinga hili. Moja, tunachohakikisha mwakani tunatoka kwenye tano tunakwenda kwenye moja au kwenye mbili. Haya ndio malengo ya bodi ya Simba, ndio malengo ya wana Simba, lakini pia ni malengo ya Mwalimu Fadlu Davids, kwa maana kocha mkuu wa Simba.